Niwapongeze sana wananchi wa kata hii. Nafahamu mmechanga sana na mtendaji wetu hapa amesoma taarifa. Mmechanga sana michango ili watoto wetu waweze kusoma, si mbali sana, lakini wapunguziwe mwendo waweze kusoma hapa karibu. Na kwa taarifa zilizopo mmeshajenga madarasa nadhani yanafikia 5. Sasa sisi wengine tunakuja kujazia kwenye ule mchango kama sehemu ya hii jamii, kwa sababu ninyi mmeshachanga na mnaendelea kuchanga, na sisi watoto wenu tulio mbali tunaposikia habari za michango, basi tunaweza kuja kushirikiana pamoja na ninyi. Sasa tunapokuja kwenye matukio kama haya ni kuonesha tu kwamba wananchi mnafanya kazi nzuri na sisi kazi hiyo tunaiunga mkono. Kwa hiyo ndugu zangu, amezungumza hapa mheshimiwa diwani, na mimi kwa sababu leo ndio fursa niliyopata ya kuzungumza na wazazi wangu mlioko Mwasekwa leo. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniteua mimi mtoto wenu kuwa mbunge na mpaka nikaweza kuchaguliwa kuwa naibu spika. Na hii inatokana na kwamba tulimpata yule rais baada ya watu kukipigia Chama cha Mapinduzi kura. Hilo liko wazi. Lakini wakati huu si wakati wa kufanya siasa. Siasa zinakuja wakati wa uchaguzi. Na sisi CCM ndio wenye ilani ambayo ilichaguliwa na wananchi walio wengi. Kwa hivyo tunapopita hapa na pale kuleta maendeleo, kushirikiana na wananchi katika kujiletea maendeleo yao, ni kwa sababu tuko katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi aliyeinadi nchi nzima ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huyo ndiye ambaye alimteua mtoto wenu kuwa mbunge. Pongezeni Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo ndugu zangu, siku ya leo hapa, kwa kadri ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoeleza kwamba ni lazima tuboreshe miundombinu ya elimu, ni lazima tuboreshe miundombinu ya afya, ni lazima wananchi wawezeshwe kiuchumi, waweze kujitegemea na kujiletea maendeleo yao wao wenyewe. Siku ya leo hapa tuko kwa ajili ya mojawapo ya hayo yaliyotajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na leo tuko hapa kwa ajili ya elimu, na kwenye hilo eneo la elimu tumeleta mchango wa mifuko 100 ya simenti ambayo thamani yake ni shilingi milioni 1.5 milioni, na pia tumeleta mabati. Na pia tumeleta mabati bando 5 kwa kadri tulivyoombwa, na yenyewe thamani yake ni milioni 1.6 milioni. Kwa hivyo ndugu zangu, mchango ambao Tulia Trust inaungana pamoja na kata ya Mwasekwa kuhakikisha kwamba madarasa yanajengwa ni hiyo mifuko 100, na hayo mabati yaliyoletwa, thamani ya huo mchango wote ni shilingi milioni 3.1 milioni.
Kwa jina naitwa Juma Changani, diwani wa kata ya Mwasekwa. Kipekee tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupitia naibu spika aliyefika katika kata yetu ya Mwasekwa, ametupatia zawadi kubwa sana kwa ajili ya kupushi maendeleo ya ujenzi wa sekondari wa vyumba vitatu. Nimepokea simenti 100 mifuko na mabati bandru 5. Hivyo tunamshukuru sana sana sana, Mungu amzidishie kwa pale alipotoa akamuongezee tena. Pili, ni washukuru waandishi wa habari wote mliohudhuria kwenye kata hii. Nafikiri mmeona shauku ya wananchi wa kata ya Mwasekwa wakiwa na mahitaji makubwa sana ya sekondari, kwa sababu watoto wetu wanatembea kilomita 8 kwa siku kwenda na kurudi kufuata shule ya sekondari Isyesye. Lakini kwa hatua hii sasa tuna matumaini kwamba wananchi hawa shule itakamilika na tutaanza kusomesha hapa hapa katika kata yetu ya Mwasekwa.
Kwa jina naitwa Richard Gwamanda, ni mkazi wa kata ya Mwasekwa.
Umepokeaje sasa msaada huu uliotolewa na Mheshimiwa Naibu Spika kwa ajili ya kusaidia maendeleo?
Nimeipokea kwa mikono miwili Ambayo hatukutegemea kuwa inaweza ikafika, lakini hatimaye imefika na watu wote wameipokea kwa mikono miwili. Hata wale ambao walikuwa hawapo wataipokea kwa mikono miwili, ambapo wale wadau wetu ambao wanaishi kwenye kata hii au ni wadau, kwa mfano kama wenye minara na nini, na wenyewe itatakiwa tuwaalike na wenyewe watuchangie, maana sisi shida yetu ni shule, kulingana na umbali watoto wanapoenda kusoma.
Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari
kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center.